Unatimiza matakwa ya Mama Hasani.
Yaani natimiza yale, naepusha jamani, sitaki kulogwa, sina hela sasa hivi, maisha yangu yenyewe mitihani.
Kuna mmoja anasema kumbe Mama Salama naye ni mwoga kiasi kile.
Sina uoga mimi, ila sina hela. Kama utanichangia hela kwenda kwa mganga, nilitimbulishe.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na Mama Salama bana leo akiwa amewaka asubuhi asubuhi. Hataki mchezo bana.
Ah, nimechoka.
Maanza na Mama Hasani. Mama Salama vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ninaona asubuhi asubuhi sana umemfuata Mama Hasani.
Lazima nimfuate kwa sababu gani? Mimi ujumbe alionipigia simu jana ulinichanganya. Umeshanielewa vizuri? Na mimi ujumbe natakaga niupate live. Sio eti ujumbe wa kubambia bambia, sijui wa kusikiza kwenye simu. Labda simu imenipigia mchongo. Kanipigia maana namba yake mimi sinaga. Labda kanipigia mtu mwingine ambaye sio yeye. Ndio maana nikaona leo nimfuate kwake asubuhi, mambo yasiwe mengi.
Na umemfuata asubuhi, umekuta mwenzio anaenda kazini.
Kazini gani mtu akavae nguo zilizofanana? Pochi nyekundu, nguo nyekundu, viatu vyekundu, wewe unaelewa. Kazini ufilimasoni huyo.
Ina maana pale kuna sababu nyingine.
Kuna chimbo jipya ndo analifuatilia anaona. Ana kazini gani? Kazini akafanye yeye.
Lakini umesikia anavyojisifia. Babu wewe achana mimi mchapa kazi, mimi malkia wa nguvu.
Haya, mimi nilokuwa sina kazi nipo.
Hujashtuka lakini
Nishtuliwe na nini?
baada ya kumwona mwenzio anafanya kazi, kumbe kashaajiriwa sasa hizi.
Haka. Atajijua mwenyewe.
Sasa ujumbe wako ameupokea lakini amekataa, bado amekupa onyo, bado kakuzuia.
Ajiliwe asiajiliwe. Mimi onyo hawezi kunipa yule. Asichokijua onyo hawezi kunipa. Na ndio maana nimeenda kuwafuata hao wanaye anaowalingia, nimedili nao. Ushanielewa vizuri?
Amekuzuia lakini
Amenizuia kuhusu nini?
uachane na familia yake.
Ndio nimeanza na Latifa.
Haya. Amekuzuia uachane na Hasani.
Jamani, darasani nimeenda pale kijiweni nimekaa. Nafaa kuhesabu mabodaboda anaenda na kurudi, sio kampeleka mtu nani Kinondoni.
Sasa hauoni kwa mfano sasa hiki kinachoendelea kati yako wewe na Mama Hasani, huoni kama ndio kinaenda kufaidisha waganga?
Ila nimeacha ujumbe. Na mimi sitaki mambo yao, sitaki afikia na sio kufaidisha waganga kwa design gani. Mimi sasa hivi hali yangu kimaisha sio nzuri. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nayaepuka haya. Labda Mungu atanikusuru, maisha mengine yaendelee. Ushanielewa vizuri? Sina hali nzuri kiukweli tu.
Lakini kuna comment moja mtu mmoja amecomment anakuambia, Mama Salama umefanya jambo la heri kupokea simu yake na kumjibu, lakini umekosea sana kumfuata tena Mama Hasani nyumbani kwake.
Mimi kumfuata lazima nimfuate. Kiukweli labda niwaeleweshi. Sinaga unyonge. Wala sinaga itikeli ya uoga. Umenielewa vizuri? Bora nimeenda nimemfuata, nimemsikia vizuri kwa umakini. Na zoezi lake kwanza, ili mambo yasiwe mengi, nalifanyia kazi. Si unanielewa? Nalifanyia kazi kwa sampuli gani? Nimeanza na Latifa. Hasani hata nisipomuona leo, kesho kesho kutwa nitamuona tu. Umenielewa vizuri eh?
Kwa yani hivyo sasa tuseme unatimiza matakwa ya Mama Hasani.
Yaani natimiza yale, naepusha jamani. Sitaki kulogwa, sina hela sasa hivi, maisha yangu yenyewe mitihani.
Kuna mmoja anasema kumbe Mama Salama naye ni mwoga kiasi kile.
Sina uoga mimi, ila sina hela. Kama utanichangia hela kwenda kwa mganga, nilitimbulishe.
Tena kuchangie?
Sasa kumbe hela naokota.
Kwani mwanzo nani alikuwa anakuchangia?
Jamani, sina hela. Unapoanzisha ugomvi, unaishi nyumba ya vioo, unatafuta balaa kuvunjiwa vioo. Umeelewa vizuri? Sasa sina.
Kwa kumbe saizi unaishi kwenye nyumba ya vioo, hutaki kuanzisha ugomvi wa mawe. Umekuwa mpole. Lakini bado kuna maneno ambayo umemtolea Mama Hasani pale yakawa sio, au ulikuwa unajitoa tu.
Kwa sampuli nyingine yoyote, labda mdogo wangu nikuelekeza usichokijua. Kwa sampuli nyingine yoyote ambaye nakuwa sina familia yake, sina nini, akanifuatilia, ananitafuta la undani.
Tofauti na Mama Hasani.
Umeelewa vizuri? Mimi mwenzake asichokijua, mi hadi kwa waganga nakopeshwa. Umeshanielewa vizuri? Nakopeshwa kwa staili gani?
Unaamini, yani maana yake unaaminika.
Naaminika. Kwa hiyo mimi mwenzake naaminika, mimi natibiwa kwa design yoyote. Utanishangaa tu mimi nimepona hata kama sina shilingi 100, kwa sababu anajua nikimponyesha kesho na kesho kutwa salio langu atanitafutia hata kidogo kidogo. Kwa sababu ananijuaga nikiwa nacho sinaga umbambamba.
Lakini ni mganga gani anayetibu kwa mkopo Mama Salama?
Jamani, mimi nina wataalamu wangu, mdogo wangu. Umeelewa vizuri? Wananiamini na waamini. Ushanielewa eh? Kwa hiyo mimi hapa naweza nikasema natoka hapa naenda labda Bagamoyo. Naenda pale.
Sana sana labda nitaambiwa nunua vifaa tu. Kifuatacho nitaambiwa haya nenda, ukifanikiwa utatunanilia, utatutumia hela yetu.
Ule msemo wanasema kishika dawa. Kwamba kishika dawa lazima uwe na chochote ili dawa iweze kupata nguvu.
Yaani mimi ninavyokuambia hata mimi niwe na 500 tayari nikishika dawa tu.
Huu msemo umekaa vipi?
Umeelewa vizuri? Kishika dawa hata sumni. Ili mradi tu mizimu ione kuna salio umeweka pale ili zile dawa pia zikafanye kazi. Ushanielewa eh?
Yeah.
Sasa ukiwa mgaigai, mchumi, mchungu nini, dawa haziendi kufanya kazi. Twende na
Sasa kwa nini usingeachana naye sasa Mama Hasani? Badala ya kumfuata kwake, wewe ukawa mpole tu, hawa kina Latifa kina Hasani wakikufuata unaambia jamani, mniache kidogo, niko busy na mambo yangu.
nimekutana na Latifa nikiwa tayari nina vibe. Mwili wote umeshaingia nani? Sumu.
Sasa kwa nini yani tuanze na Mama Hasani, kwa nini usingeachana naye yani ukashindwa kumfuata kwake? Kwa nini usitulie nyumbani kwako ukaacha ili hawa wakikufuata wazuie?
Siwezi mwenzako kuweka na kitu mimi kujitafuta kushusha CD4 zangu au kujitafuta kujikausha nini kupandisha sukari, siwezi.
Kwa wewe huwezi kujizuia.
Yaani siwezi kwa kweli.
Hii inaweza ikakukosti siku moja Mama Salama.
Hata inikosti. Hainikosti.
Lakini kwa jinsi Mama Hasani alivyo, sisi sio watu wa kumsifia sana, lakini ni mtu wa matukio.
Mimi siogopi. Kama nishaachana na familia yake, siogopi.
Okay. Hizi
Ninachokiombea tu heri na fanaka. Ndoa ya Hasani ipite, Hasani akae kwenye msimamo wake, afunge ndoa yake.
Lakini kwa jinsi hali ilivyo, kweli hii ndoa inaweza ikawepo tena?
Ipo. Kwa sababu mimi sio kwamba nimeibeba shughuli, no, nimekwambia nitaenda kwenye shughuli kama ndugu mtazamaji.
Umenawa, umeinawa.
Umeelewa vizuri? Ndugu mtazamaji anakuwa kwa staili gani tunavyoishi mtaani? Jirani nitaenda kupika. Umeshanielewa vizuri?
Aha.
Vigelegele nitapiga kama vitahusika. Umeelewa vizuri? Na hata wakinitaka niwe shuhuda katika mmoja wapo shuhuda, maana kwenye ndoa unajua kuna shahidi. Niwe hata shahidi na kuwa.
Lakini mwanzo ulikuwa mwenyekiti kabisa.
Nimejivua.
Umejivua. Sasa hii inamaanisha hii ndoa hata nguvu haina tena.
Kikubwa mchango wangu nishatoa. Inayo, kwa nini sio na nguvu?
Kumbuka muasisi ni wewe, mpinzani ni Mama Hasani.
Inayo.
Mama Hasani ameshapata nguvu sasa.
Ai. Wewe naona unielewe, utanichosha, utanikausha maji ya mwili, wewe sio muelewa.
Ataivunja ndoa hii.
Haiwezi kuivunja. Kwa sababu Hasani hata kama nimfuate ana msimamo wake.
Kwa hiyo anyway, Mama Hasani kule najua anakusikiliza juu ya hizi habari zote. Sasa yeye unamwambia nini Mama Hasani?
Nani? Namwambiaje? Kama nataka timbwili kwa design nyingine yoyote, niko tayari.
Aje. Ila kwa design hii
Kwa kuhusiana na wanaye, ili nisionekane ni king'ang'anizi, wanaye nimemwachia.
kwa wanaye umemnawa. Ila kwa hawa wengine
Wengine
mwanaye sasa ni maana tunajua Mama Hasani ana mtoto mmoja tu bana. Hawa wengine sio wake.
ni wake. Kama Latifa ni wake kwa sababu tayari ana mjukuu wake.
Husna?
Husna yuko hatiatini kwenda kufunga ndoa na mwanaye.
Lakini Husna ndo alikuwa na migogoro mikubwa sana.
Sasa mbona ikawataja wote kawajumlisha? Walikuwa wanamhusu nini?
Anyway, acha tuendelee.